Yaani tupo sasa hivi sio katika miaka hii, sio tena miaka hii ya kusema unajificha ficha eti usijulikane wewe mtu wa sunna au mtu wa nani. Kuwa wazi tu. Umefahamu nadhani? Sio mpaka muda huu unakuja kutuambia watu hawajafahamu. Kuwa wazi mheshimiwa. Watu hawafahamu milele hao. Kama tunavyozungumza hivi, toka tunazaliwa sisi alikuwepo Sheikh Nasoro Bachu, Allah mrehemu, anazungumza tu maulidi haramu, hitima haramu. Mpaka leo watu wanaendelea na hitima na maulidi. Mpaka amefariki watu wako kama hivyo. Sasa mpaka leo aje utuambie watu unajua hawajafahamu mpaka sasa. Kwa hivyo nenda nao kidogo kidogo. Umewafahamu watu wazushi hawa? Yaani hawa wanakuwa labda washapewa vijipesa pesa hivi na watu wa bid'a. Kuna baadhi ya watu wanakuwa wana misikiti. Umefahamu eh? Kwa hivyo ile misikiti wanaomiliki ni hao hao wanasiasa, hao hao watu wazushi wazushi. Basi mfano utaalikwa wewe, utaambiwa njoo utoe hutuba, wanakuambia unajua njoo utoe hutuba, lakini hapa unajua watu wake hawajafahamu vizuri. Umefahamu sijui? Hawa ndio ambao wanazofisha hii dawa. Kilichokupeleka kwa watu hao ni nini sasa? Lini watafahamu hao? Yaani wewe anakwambia watu hawa hawajafahamu vizuri, kwa hivyo ukizungumza zungumza vizuri. Yaani yeye anasema uzungumze vizuri. Kwa nini? Kwa sababu unajua utafarikisha hapa, kwa hiyo watu watakimbia. Sisi lengo letu hawa tunawataka wote. Maskini roho zao hawa watu, kwani wao ndio hawakusoma haya katika surati Yusuf. Allah anamwambia nabii mtume wake, anaambiwa kwamba wewe kadri utakavyojitahidi, walau harasta, hata kama utajitahidi, lakini si wengi wenye kuamini. Sasa hawa akili zao wao wanakwambia watu wote wanataka wawe masalafi, hawawezi kuwa salafi. Umefahamu eh? Hata mjitahidi vipi, haitakuwa hiyo. Kashindwa mtume, mtakuja kuweza nyinyi? Una falsafa gani wewe ya kuzungumza kufahamu watu? Yaani una utaalamu gani wewe eti watu wote uwabebe, utake kwamba kwa hivyo sisi hapa msikitini kwetu tunaenda nao kidogo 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 kidogo, na mwaka wa 15 hivyo kidogo kidogo wanakufa hivyo hivyo na bidaa zao. Kidogo kidogo ukimwambia maulidi haramu anakasirika, kidogo kidogo hitima haramu anakasirika. Kisa kapewa msikiti, mwenye kumiliki msikiti mwanasiasa, mwenye kumiliki msikiti sijui mtu wa bidaa. Kwa hiyo yeye anaogopa msikiti ule atanyang'anywa, atafukuzwa. Sasa kwani ukifukuzwa, sikatangaze dini katika misikiti yako ya sunna ipo? Hawa wengi wameua, ukaona hii dawa haikuendelea mbele kwa upuuzi kama huu, twende nao kidogo kidogo, wanaenda kama hivyo sera zao. Halafu hujitafutia aya au hadithi wakazibandika ili waoneshe lile jambo lao lilivyo. Hata mtume alitangaza dini kwa siri miaka 3, wewe umepewa wahi. Mtume alikuwa anapewa wahi, wewe umepewa wahi. Umefahamu sijui? Kwa ndio maana tunakwambia kuwa muwazi mheshimiwa, wacha kubabaisha. Kama umekuwa mtu wa siasa, kuwa mtu wa siasa tu. Kama wewe ni mtu wa sunna, kuwa mtu wa sunna tu, usibabaishe watu. Umefahamu eh? Kama wewe ni mtu wa sunna, kuwa mtu wa sunna. Kama wewe ni mtu wa bid'a ambaye unalipwa pesa, basi kuwa huko, lakini usibabaishe watu. Hawajafahamu, hawafahamu milele hawa, mpaka wataingizwa makaburini. Unadhani watakufahamu vipi? Na wala wewe usilokazani kwamba wote hawa watakuwa watu wa sunna, ahli sunna wal jamaa. Huna uwezo huo. Ameshindwa mtume, si yeye tu mtume, kuna mitume ametangaza dawa hana hata mfuasi mmoja, si ndio mtume anavyosema? Katangaza mtume dawa hakupata hata mfuasi mmoja. Kinachokufanya wewe ung'ang'anie wingi wa watu ni nini? Eti upendwe na watu ni hawajafahamu, wana sera kama hizo. Kwa hapo unajua masala fulani fulani usiyaseme. Sasa wanakuwa wanaficha baadhi ya mambo ya haki, wanakataa mambo kama hayo yasisemwe, eti utawakasirisha watu fulani. Hawa nao wanakutanishwa ni katika